Hapa sokoni ni wale watu walikuwa wanafanya biashara hapa, si ndio? Wawe wa kwanza kupatiwa
Nafasi ya kuendesha biashara yao hapa. Na hii soko ni ya muhimu kwa wafanyabiashara na vile vile kwa wakulima, kwa sababu kama wakulima hawana mahali ya kupeleka mazao yao, hiyo biashara yao ama kilimo yao haitakuwa na faida. Lakini tukiwa na soko kama hii, na mimi naambia Alice wapange katika hii soko, lazima kuwe na cold room. Mahali nyanya ikichelewa kununuliwa, wanaweka ndani ya cold room isiharibike, kesho itakuwa fresh kama ile ya jana. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So niwahakikishie waziri yuko hapa, tumewapatia milioni 350 ya kujenga hii soko na kukamilisha hiyo phase 2 ambayo iko hapo. Tumeelewana? Nilikuwa hapa mambo ya affordable housing wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho. Sasa mimi nataka kwenda kuangalia, naambiwa imekuwa mrembo sana, karibu inakamilika. Nyinyi mmejipanga kwenda kuishi huko ama mmejipanga namna gani? Mtajipanga? Sasa muweke application, mwende muishi huko, mkae kwa mahali iko maji, iko stima. Sisi tunataka kumalizana na slums kwa hii Nanyuki Town. Tunataka watu wote wa Nanyuki Town waishi mahali kuna heshima, na sio hiyo nyumba 200 peke yake. Sasa nimetangaza nyumba zingine 1,000 ya Nanyuki Town hapa. Nyinyi watu wa Nanyuki Town mko tayari? Eh? Ni kwanza vijana wa Nanyuki Town ndio watajenga, alafu watu wa Nanyuki hapa ndio mtaishi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Kenya tunabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Kenya haiwezi kubadilishwa na fitina na uporojo, itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo, si ndivyo? Vile vile tuko na mambo mengine, kuna mambo ya barabara. Kiunjuri ameniambia.